Mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, ni matumaini yangu kuwa ni mzima sana na unazidi kuenjoy time hii hapa. Karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambapo unapata habari za kiburudani na stori zote zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakometisha ile kinamanoma. Bwana, mama yake na Zuchu ameweza kuzungumza kitu ambacho watu wengi walikuwa wanatamani kukifahamu kwa kipindi cha muda mrefu. Lakini kabla hatujazungumza kitu ambacho mama yake na Zuchu amekizungumza, turudi nyuma kidogo kitu ambacho Diamond alikizungumza wiki moja iliyopita. Diamond aliweza kufanya show kubwa sana, show ambayo iliweza kuwa na wasanii wengi sana. Ni tamasha kubwa sana ambalo linaitwa Afro Nation ambalo lilikutanisha wasanii wengi duniani. Lakini kwa wasanii wa nchi hizi za Afrika alikuwepo Davido, Burna Boy, Wizkid na wasanii wengi zaidi. Lakini pia Diamond alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao walikuwepo kwenye tamasha hilo la Afro Nation ambalo linafanyika kila baada ya kipindi fulani. Sasa Diamond aliweza kufanya vizuri sana. Kwa wasanii wawili ambao waliweza kufanya vizuri kwenye upande wa performance ni Diamond pamoja na Chris Brown. Kwa jinsi ambavyo watu wengi wameweza kuchambua katika mitandao ya kijamii kwamba Diamond pamoja na Chris Brown ndio ambao waliweza kufanya vizuri katika upande wa performance pale jukwani, kucheza na mashabiki, vibe la kutosha na vitu kama hizo. Na vibe hilo lilimfanya Diamond kuweza kuzungumza kitu ambacho watu wengi walikuwa wanatamani kukisikia kwa muda mrefu. Na kitu hicho ni kwamba alisema kwamba yeye ni mume wa Zuchu. Aha, ni mume wa Zuhura. Sasa kitu hicho ndo kitu ambacho siku ya leo tunakizungumzia. Kwa sababu baada ya Diamond kuweza kuzungumza hivyo, kumekuwa na story nyingi sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi kuamini kwamba ni kweli Diamond ana mahusiano na Zuchu na sio kitu cha kuficha tena. Lakini mama yake na Zuchu siku ya leo alikuwa anafanya interview na kuzungumza vitu vingi kuhusiana na mahusiano ya mtoto wake, akisema kwamba bado Zuchu hajamtambulisha mpenzi wake ambaye anaye. Na anasema kwamba Diamond sio mkwe wake kwa sababu bado Zuchu hajaenda kumtambulisha. Kwa hivyo kwa sasa Diamond sio mkwe wa Khadija Kopa, lakini kama Zuchu akichukua maamuzi ya kumtambulisha, hapo ndipo Khadija Kopa mama yake na Zuchu atamtambua rasmi Diamond kama mkwe wake, na pia atamheshimu kama jinsi ambavyo alivyosema kwamba kwa sasa bado Diamond hajawa mkwe wake kwa sababu Zuchu hajaweza kufanya tukio la kuweza kumtambulisha. Kwa hivyo sasa hivi ameweza kumkataa Diamond kwamba sio mkwe wake, na hiyo ni kwa sababu Zuchu bado hajamtambulisha, na amesema kwamba bado Zuchu hajamtambulisha, lakini kama akimtambulisha na Diamond akifuata taratibu zote, basi hapo atakuwa ni mkwe wake. Bwana, katika hilo una maoni gani? Nikupe nafasi tu ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, tukometisha ile kinoma.